Sita wamefariki na wengine 47 kujeruhiwa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko katika kata ya Kasansa katika halmashauri ya Mpimbwe wilayani Mlele mkoani Katavi. Mkuu wa wilaya ya Mlele Recho Kasanda amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema kuwa majeruhi wote wamelazwa katika hospitali ya Mission ya Kasansa. Kasanda amesema mvua hiyo iliambatana na upepo na mawe yaliporomoka kutoka milimani na kusababisha nyumba kubomolewa, hali iliyosababisha kutokea vifo hivyo.
Changamoto hiyo ilitokea na watoto wa sita wamepoteza maisha, ikiwemo wanafunzi wanne, mmoja wa darasa la sita, mwingine wa darasa la tatu, kuna darasa la sita, darasa la nne na darasa la nne wawili, darasa la nne wawili, sio? Kuna darasa la nne wawili, darasa la sita mmoja na darasa la awali mmoja, lakini wawili walikuwa sio wanafunzi. Na mtoto mmoja ana umri wa miaka 5 alikuwa hasomi, lakini mtoto mwingine ana mwaka mmoja, alikuwa ana wiki moja. Ni maji yametokea milima, ni mvua kubwa ilionyesha kwa muda mrefu, kwa masaa mengi, lakini ikasababisha, kwa sababu ilikuwa ni usiku, wananchi mpaka sasa wameshindwa kujua ni nini kimetokea, kwa sababu mawe makubwa yamebomoka kutoka katika ile milima pamoja na miti imeng'oka ikaviringishwa na maji ikapitia makazi ya watu.
Au majeruhi 47 ambao mpaka sasa labda wanaendeleaje na hali zao zikoje na watu makazi yakoje?
Watano hali zao ndo bado wana majeraha makubwa, bado hali zao haziridhishi sana. Tumeshindwa kuwatoa katika eneo la katika hospitali ile kuwapeleka kwenye vipimo katika hospitali kubwa, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunavuka kwa miguu, uwezekano wa gari kufika kule haupo. Uharibifu ni mkubwa. Kwa mfano katika shule ya msingi Kilida na eneo la kijiji cha Kilida kuna nyumba 13 ambazo ukifika huwezi kuona chochote kama kuna kitu chochote, na hawakuokoa kitu chochote, walitoka kama walivyotoka usiku wakiwa wamelala.
Wilaya ya Mlele mkoani Katavi, huyo Recho Kasanda akizungumza na mwandishi wetu Adolf Mbata kufafanua kuhusiana na athari za mvua kubwa ilionyesha wilayani humo na kusababisha vifo vya takriban watu 6 huku wengine 47 wakijeruhiwa.